Hili acha nilichomekee kwa sababu nyinyi pia mna push interest za club na mnaziweka mbele kwa sababu ndio chombo cha club. Jana bwana Yanga wakati anashuka pale Joburg Afrika ya Kusini, Augsburg wenyewe akashangaa akaona, hii timu inatoka wapi na mashabiki watu lukuki. Inawapa faraja kiasi gani mkiwa mnaona mazingira kama yale, timu inatoka Ulaya inashangaa?
Sisi tuna enjoy kuogopwa bwana. Tunaogopwa chezi saizi. Yaani huwezi kuzungumza jambo la kuogopwa ligi hii alafu likawa jambo jepesi. Sisi tunaogopwa sana. Tunaogopwa mno sasa hivi. Si tu level ya klabu, hata ligi kwa ujumla. Hao ambao wameshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano wanaiona ligi kuu ya NBC iko nafasi ya 6. Bado wanaamini siku yoyote ile Siku yoyote ile tutapanda, tutaenda kukaa somewhere pale.
Jamaa wanakuja juu.
Kwa hakika hilo ni jambo ambalo wenyewe wanalifahamu. Na ni kwa sababu vigezo vingi sana sisi tunawazidi. Vingi sana. Kuzungumzwa administration ya ligi yenyewe. Sasa hizi tunapozungumza hapa, ukienda kuangalia msimamo wa ligi ya Egypt,
Bado.
Bado.
Ukiangalia ule msimamo unaweza ukajisikia kichefuchefu.
Yeah. Kuna watu wana viporo mpaka mechi tano.
Kuna mtu Vitano, mwingine amemaliza, mwingine sijui bado mmoja, sijui nini nini. Kuna vitu haviko sawa pale. Lakini si jambo ambalo unaweza ukaliona kwenye ligi yetu. Kwa hiyo huko kwenye organization, administration huko sisi tunawazidi mbali sana. Lakini ukiangalia namna ambavyo ligi inazungumzwa, sisi hawa wote walioko juu yetu hawa. Kwa maana ya kila tukienda Misri saizi, tukaenda kwenye vijiwe vile vya soka, watu wanajadili soka, namna ambavyo wanaizungumza ligi yao compared to ligi zingine tofauti na sisi kwenye vijiwe vyetu namna ambavyo tunaizungumza ligi yetu.
Yaani sisi inaisha usajili, watu wanaenda mpaka
Nenda kwenye media, yes. Kabisa. Nenda kwenye media, vipindi vya michezo vya television na radio za hizo nchi zote hizo ambao wanatuzidi ligi zao. Angalia habari zinazozungumzwa zaidi ni habari gani? Utagundua Tanzania tunazungumza zaidi ligi yetu.
Ligi yetu, yes.
So mimi naona mapungufu pekee ni kwenye club licensing ambako msingi wake unakuta ni masuala ya kiuchumi. Bado tuna haso sana huko. Tunapoendelea kuitangaza ligi, wadhamini zaidi wanaingia. Tunaamini kuna siku mambo yao, maana klabu mambo yao kwenye bank accounts kule yakikaa sawa, tutatekeleza haya masharti ya leseni za klabu kwa 100% na hapo ndipo tutakapokuwa kwenye level moja na wao, ili sasa tuone nani yuko mbele ya mwenzake.
TV3, TV3, game on.